Hii ya familia ya polisi mwaka huu, mwaka 2024, imekuwa na maana pana kubwa sana. Maana ya kwanza ni ushirikishwaji tu wa familia zetu, familia za askari polisi, maafisa, wakaguzi, ushirikishwaji wa wadau raia, kuwaweka karibu zaidi ili kuwa marafiki na ili kuaminiana, kujengeana imani na kupeana taarifa zinazopelekea sasa kubaini, kuzuia na kutanzua changamoto za uhalifu. Lakini dhana hii ya michezo inakwenda kwa upana mkubwa sana. Mtakumbuka mwaka jana kulikuwa na ile tume ya haki jinai, tume ile ambayo iliundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tume ile ilikuja na mambo mengi. Moja ya mambo ile ilikuwa ni namna ambavyo tunaweza kuishirikisha jamii katika kubaini vyanzo vya uhalifu katika jamii, lakini kuzuia uhalifu tukishirikiana na jamii, lakini pia ilikuwa inataka tuone namna gani tunaweza kutanzua changamoto zile za uhalifu. Sasa kwenye hili zoezi la kutanzua au kupambana na uhalifu, utaona kwamba tume ile ilikuja na mambo mengi. Ni nani hasa ashiriki katika swala hili la kutanzua au kupambana na hali ya uhalifu? Na katika mtiririko ule au mchakato ule utakuta kwamba kuna swala la ukamataji, swala la upelekaji wa watuhumiwa mahakamani na mchakato unavyokwenda pale mahakamani mpaka mtuhumiwa anapata haki yake au mtu mwingine anapata haki yake. Sasa katika zoezi lile tu nisemee swala la ukamataji. Ukamataji umekuwa ukilalamikiwa sana. Jeshi la polisi limekuwa likilalamikiwa kuwakamata watu ama kubambikiza kesi, wamekuwa ikilalamikiwa na watuhumiwa kukaa vituo vya mahabusu muda mrefu. Sasa kutokana na utekelezaji wa maelekezo ya tume ile, jeshi la polisi mkoa wa Pwani sasa hivi linatoa elimu kwa wananchi kwamba mtuhumiwa akifika kituo cha polisi anayo haki ya dhamana, haki ya dhamana isiyo na masharti magumu, na kwamba dhamana ile si zawadi kwake. Na tunawaelekeza wananchi yale masharti ya kusema kamlete mtumishi wa serikali aliyeajiriwa na serikali, lete barua kutoka kwa mtumishi wa serikali. Hayo masharti kwanza ni magumu, lakini watu hawezi kuyatekeleza. Kwa hiyo tunao kwamba ni masharti ambayo yanapelekea ugumu wa watuhumiwa kuendelea kukaa vituo vya polisi bila sababu. Lakini pia tunajaribu kuwaelimisha wale watu ambao kwa upande mwingine ni walalamikaji, ambao walizoea kusema pengine nitakupeleka mahabusu, nitakulaza mahabusu, mtuhumiwa wangu. Yaani mtu sawa akatendewa kosa, lakini anafikia hali ya kummiliki mtuhumiwa, anasema mtuhumiwa wangu, na anakwambia nitakulaza mahabusu. Nao wale tunawaambia kwamba sawa umelalamika, lakini huyu atakuwa ni mwenye hatia ni mpaka pale mahakama itakapomsema mtu huyu ana hatia. Kabla ya hapo mtu huyu atakuwa na haki ya dhamana kama ambavyo wewe ndugu yako ungependa apate dhamana wakati unaostahili. Kwa hiyo haya yote tunapita tukiwaelimisha wananchi ili waweze kutambua wazi kwamba hivi sasa vituo vyetu vya polisi si mahali pa kutolea adhabu kwa mtu ambaye ametuhumiwa. Ni mahali tu pa mtuhumiwa afike, atoe yeye maelezo yake kwa jinsi ambavyo ameshiriki au hajashiriki, na kisha pewe haki hiyo ya kupewa dhamana. Na tumewaelekeza wakuu wa vituo ma OCD waache kuendelea na masharti magumu ya dhamana. Wakuu wa upelelezi wa wilaya wote hao tumeshawaelekeza. Kwa hiyo ni rai sasa kwa wananchi na wenyewe watambue dhana hii, dhana ya utawala bora, utawala wa sheria, kwamba ni kama msumeno. Ni kama msumeno. Leo kwako ungependa mtuhumiwa akae mahabusu kwa sababu amekutendea, unahisi amekutendea vivyo sivyo, lakini kesho wewe umetuhumiwa na wewe utapata haki ya aina hiyo hiyo. Kwa hiyo tumeona jambo hili tuliweke kwa kiwango kikubwa sana na watu walielewe, na hii leo ni mfano tu wa kuionyesha jamii kwamba iwe na imani na jeshi la polisi hususan mkoa wa Pwani. Ndugu waandishi, lakini niseme kidogo kuhusiana na hali ya mkoa. Hali ya mkoa wetu kwa mwaka 2023, mwaka uliopita, kimsingi makosa ya jinai yameshuka kwa kiwango kikubwa sana. Tulikuwa na makosa ya wizi wa mifugo ambayo yalikuwa yako juu sana, hivi sasa yameshuka sana. Lakini makosa ya usalama barabarani, doria zinaendelea kila siku.
Na hivi majuzi sasa tumeiboresha zaidi, tumekuwa na magari kwenye highway, kwenye barabara kuu hizi. Barabara kuu hizi sasa hivi kuna patrol za mara kwa mara. Kwa hiyo iwe ni mhalifu wa aina yoyote, wahalifu wa usalama barabarani wanaokiuka sheria za usalama barabarani, ni wakati wowote mara tu wanavyojaribu kufanya makosa hayo wanakamatwa na jeshi la polisi na wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, kwa kuzingatia sheria. Hiyo yote tunaizingatia kwa kiwango kikubwa sana, na kwa hiyo na umahiri huu ambao mmeuona unadhihirisha kwamba kwa kweli tumejipanga na tuna hakika sasa wananchi na jamii kwa ujumla wana imani kubwa sana na jeshi la polisi mkoa wa Pwani.
Sasa unafundishwaga kwa mbona unaongea vizuri?